Waarabu wamponza Nabi, anusurika kichapo. Katika hali ya kushangaza, kocha mkuu wa Yanga Nasreddine Nabi Jumatano alinusurika kuchezea kichapo kutoka kwa mashabiki wa timu hiyo kufuatia suluhu aliyoipata katika mchezo wa kuwania kufuzu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Club Africain ya Tunisia. Kocha huyo alinusurika na kichapo hicho mara baada ya mchezo akiwa kwenye gari binafsi nje ya uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, hali iliyosababisha mashabiki kulifukuza gari lake kwa kutaka kumpiga kutokana na rekodi ya timu hiyo kushindwa kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Yanga msimu huu imepoteza nafasi ya kutinga hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika baada ya kutolewa na Al Hilal ya Sudani kwa jumla ya mabao 2-1. Baada ya hapo akashushwa hadi shirikisho ambapo Jumatano akatoa suluhu na Club Africain. Kitendo cha kutolewa kwenye ligi ya mabingwa Afrika ndiye kilichosababisha mashabiki wa timu hiyo kutaka kumpiga kocha huyo kutokana na kutofurahishwa na matokeo hayo. Champion ilishuhudia Nabi akiwa katika wakati mgumu nje ya uwanja huo akiwa ndani ya gari ndogo aina ya Toyota RAV4 kutokana na mashabiki hao ambao walitaka kumshusha kwenye gari ili wampige kabla ya kuanza kuifukuza gari hiyo kutokana na matokeo aliyopata kwenye mchezo huo. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment ili uweze kupata update mbali mbali za kimichezo. Simba yaipa mbinu Yanga. Kigogo mmoja wa Simba amekiangalia kikosi cha Yanga kilichocheza na Club Africain na kutoka suluhu, kisha akaichorea ramani kwa mchezo wa marudiano, akiamini kama watazitumia vyema basi watakuwa na nafasi kubwa ya kuwang'oa Tunisia licha ya kwenda kucheza ugenini. Kikosi cha Yanga kinachotarajiwa kuondoka nchini leo Ijumaa kuwahi pambano hilo litakalopigwa Jumatano kuanzia saa 1 kamili usiku kwenye uwanja wa Olimpiki Hamadi Agrebi mjini Tunisi, kililazimishwa suluhu na Watunisia hao katika mechi ya kwanza ya mtoano wa kombe la shirikisho. Suluhu hiyo imeonekana kama kuwavuruga wanayanga ambao wameanza kuushambulia uongozi na kuwashutumu wachezaji, lakini mwenyekiti wa zamani wa Simba Ismail Aden Rage amewapa mbinu Yanga ili kuweza kuwatoa wenyeji ugenini, akisema kila kitu kinawezekana. Rage aliwacholea ramani Yanga huku akiwataka mashabiki, viongozi na mastaa wa Yanga kutokata tamaa na matokeo ya juzi ambayo alicheza nyumbani, kwa kuambia mchezo huo ulikuwa ni mgumu kwa Yanga kutokana na wapinzani wao kujilinda muda mwingi na kutowapa uhuru wa kupenya, na nukuu alichokizungumza. Ukiangalia jinsi ambavyo Africain ilicheza utaona ilikuwa ni wachezaji 9 wakijilinda, hivyo lazima mashabiki walione hilo bila kuanza kulaumu wachezaji, alisema Rage, na kuongeza kwamba Yanga haikucheza vibaya kama wengi walivyodhani, isipokuwa wapinzani wao walikuja na mkakati mzuri wa kujilinda na kufanikiwa, japo mchezo kiujumla haukuisha. Nikiendelea kunukuu, anasema kwamba Yanga inanufaika na kutoka draw ya 0-0, kwani ugenini ikitoka sare ya mabao itavusha kwa hatua inayofuata, hivyo wajiandae vizuri, kwani nafasi ipo na timu nyingine zishashinda ugenini. Kwani najua Afrikeni itafunguka kusaka mabao na watani zangu watumie nafasi hiyo kuimaliza mapema, alisema Rage. Rage alisema licha ya rekodi kuwabeba Waarabu wanapokuwa nyumbani kwao, lakini Yanga ikiondoka na mikakati tofauti iliyoicheza Dar es Salaam itashinda, kwani soka la kisasa limebadilika na haijalishi unacheza nyumbani au ugenini. Kipanga hawa hapa. Wakati Rage akiyasema hayo, Kipanga iliyotolewa na Afrikeni kwenye raundi ya kwanza imeitaka Yanga kujiandaa kukabiliana na fitna za nje ya uwanja kwa wapinzani wao, lakini kikomaa itaboresha vizuri, lakini kikomaa itatoboa freshi tu. Nyota ya Kipanga waliopigwa 7-0 katika mechi ya marudiano mjini Tunisia baada ya suluhu ya nyumbani, walisema Yanga ikitulia ina uwezo wa kuwashangaza Watunisia hao waliowataja kama timu yenye fujo na fitna za soka ikikicheza nyumbani. Na nukuu maneno yake, kama Yanga itajipanga itafunga, iache kufikiria fitna na fujo zao, wao wapambane uwanjani kutafuta matokeo tu, alisema nyota ya Kipanga Abdullahi Suleiman Kombo almaarufu kama Mido Kubwa.
Kombo alisema ukiachana matokeo ya karibuni ya kimataifa, timu hiyo sio tishio sana kwenye ligi yao, huku akifichua Yanga inachotakiwa ni kuidhibiti dakika 30 za kipindi cha kwanza na ikiweza kufunga tu itawamaliza, japo itapata upinzani kutoka kwa mashabiki. Na nukuu alichokizungumza, wakiwa wanaongoza hata wakiokota mipira wanajichelewesha kuwapa mipira. Pia mashabiki wao wanafujo hadi za kurusha chupa uwanjani, lakini Yanga wale wasizingatie, ingawa kwenye usalama askari wao wako vizuri. Vyumba vya kubadilishia nguo pia hakuna shida, na hata hotelini kuna ulinzi. Sisi tulipokwenda askari wao wengi walitulinda na kuhakikisha hatupati tatizo kuanzia hotelini hadi tunaingia uwanjani, alisema Kombo, huku kocha wa timu hiyo Hassan Kitimbe akisema kama Yanga itaamudu na kuwabana kipindi cha kwanza na kuwafunga bao la mapema, nafasi ya kusonga ipo kwa wawakilishi hao wa Tanzania. Msikie Nabi. Kocha wa Yanga Nasreddine Nabi amekiri presha kwake kwa sasa ni kubwa baada ya matokeo ya Jumatano, lakini ametangaza kujivisha mabomu kwa mchezo wa ugenini akisema watamalizana nao huko huko. Nabi alisema mbinu za Tunisia kucheza kwao wengi nyuma ya mpira kuliwapa wakati mgumu kufungua ukuta wao, na kwamba bado matokeo hayo sio mabaya, watakwenda kupambana ugenini huko huko, akisema watashambulia mwanzo mwisho. Na nukuu alichokizungumza Nabi: hii ni mara yangu ya kwanza kuwaona wanacheza hivi, waulizeni hata ile timu ya Zanzibar watawaambia hili. Hii ni klabu ambayo naijua, tulishindwa kuufungua ukuta wao kama ambavyo tulijipanga. Hata tulipojaribu njia nyingine bado walikuwa wengi, alisema Nabi mwenye asili ya Tunisia, na kuongeza kwamba, naendelea kunukuu, hii mechi haijaisha. Nimeshangaa kuwaona watu wanaona kama tumefungwa. Nakubaliana na suala moja tu, tumeshindwa kushinda nyumbani, lakini sare hii inatupa faida zaidi Yanga kuliko wapinzani wetu, alisema Nabi na kuongeza kwamba, naendelea kunukuu, mimi ni kocha ambaye sina mbinu za kujilinda, nacheza kwa kujiamini. Hatutapaki basi kwa kucheza wengi nyuma, tutakwenda kujilinda kwani hatuna cha kupoteza. Naamini wachezaji wangu tutapata mabao ugenini, alisema Nasreddine Nabi. Kwa taarifa hizi pamoja na nyinginezo, endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni rahisi sana, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza hapo alama ya kengele ili uweze kupata notification mbalimbali mara tu zinapotoka.